Warahmatullahi taala wabarakatuh. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiyai wal mursalin sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'd. Baada ya kumhimidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kutaka rehema zishuke juu ya bwana wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu Waislamu, kwanza kabisa mimi namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuniwezesha kuhudhuria kwenye hadhara hii tukufu, hadhara ambayo kwa wenye macho na mioyo wanajua ni kitu gani kinachopatikana katika hadhara hii, na nimshukuru Khalifa Mkuu kwa kazi kubwa anayoifanya na kwa usimamizi wake mzuri, ambapo sasa tarika inataka kusimama na kujitegemea. Hili ni jambo kubwa na zuri sana, kwamba mwisho au hapo katikati palipo na mafanikio, tarika hii itakuwa ni chanzo cha kupata ajira kwa watoto wetu, na hapana shaka wale wote watakaoajiriwa ni tarika au watakaopata maendeleo kupitia mwongozo wa tarika watakuwa ni wachangiaji wa maendeleo ya tarika yetu. Ndugu zangu Waislamu, hakuna zaidi ya kupeana nasaha juu ya jambo hili, na wenzetu wote waliofaulu, siri yake ni kwamba walisuhubiana na waliofaulu. La aflaha man aflaha illa bisuhbati man aflaha, hakuna aliyewahi kufaulu ambaye hakusuhubiana na waliofaulu. Kwa siku zote ukitaka ufaulu, suhubiana na waliofaulu. La aflaha man aflaha illa bisuhbati man aflaha. Na falah kubwa, kufaulu kukubwa ni mtu kupata nafasi akamkumbuka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kufaulu kukubwa ni mtu kuwa ndani ya moyo wake Mwenyezi Mungu yupo, alafu akaepuka maasi. Kuepuka maasi ndiyo inayoitwa dhikrul qalbi, dhikri ya moyo. Dhikrul lisan ni muhimu kwa sababu itakuwezesha kuutikisa moyo ili ufunguke. Ndio hizi kasaida na dhikri tunazozisoma hapa ni kwa ajili moyo ufunguke, na ukifunguka moyo, maana yake utakuwa unamuona Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Utachunga Mwenyezi Mungu akuone pale ambapo amekutaka akuone, na utachunga asikuone Mwenyezi Mungu mahala ambapo hataki akuone, ambapo ni pale palipo na kumaasi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu Waislamu, tumo katika ibada nzito, ibada ya kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na sauti yangu nitaomba udhuru kwa leo haiko nzuri, kutokana na mazongezonge yaliyomo katika mwili, ambapo na sasa hivi takriban kila mmoja anayo pancha. Kuna aina fulani ya kijipancha kinatoa upepo, basi tunakwenda.
Kwenda tu hivyo hivyo, mara nyingine na ikiwa kiraka mnafanya safari, lakini hiyo ndio tatizo sasa. Kwa hiyo tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atengeneze hali zetu. Mwenyezi Mungu atupe moyo tubaki kwenye mambo haya. Na sisi watu wa tariqa, Mwenyezi Mungu ametuchagulia ibada inayowezekana kufanyikana kwa wingi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wala hakututaka tufunge kwa wingi au tuswali kwa wingi. Ukishaswali swala zako tano kupata na rawatibu zako zile, basi imetosha. Lakini kwenye dhikrullah Mwenyezi Mungu amesema mtajeni sana, ya ayyuhalladhina amanu dhkurullaha dhikran kathira, enyi ambao mmeamini mtajeni Mwenyezi Mungu sana kwa wingi. Ni ibada ambayo ni ya aina yake kabisa. Ibada nyingine zina masharti mpaka usimame, ibada nyingine zina masharti mpaka uwe na udhu, lakini si dhikrullah. Udhkurullaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubikum, tajeni Mwenyezi Mungu katika hali zote. Mkiwa mmesimama tajeni Mungu, mkiwa mmekaa tajeni Mungu, mpaka ukiwa umelala umejinyoosha mtaje Mwenyezi Mungu. Alafu ni dhikran kathira, haina hadhi. Kwa uchache tu sisi hapa ambapo tumekuja tangu tumeingia tayari tumepata hiyo fursa ya kumtaja sana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam siku moja anawauliza masahaba, lakini kwa lengo la kutaka kuwaelimisha ni kitu gani bora bora sana.
Sallallahu alaihi wasallam.
Aliwaambia, ala adullukum bikhairi a'malikum, je, niwafahamishe iliyo bora katika amali zenu? Wa azkaha inda malikikum, je, niwafahamishe amali safi iliyotakata mbele ya mfalme wenu? Wa arfaiha fi darajatikum, je, niwafahamishe iliyo ya juu katika daraja zenu? Wa khairin lakum min i'ta'i dhahabi wal warq, na niwafahamishe ibada ambayo ni bora kuliko hata kutoa dhahabu na fedha. Wa khairin lakum min an talqaw aduwakum, je, niwafahamishe amali iliyo bora kuliko ile ya nyinyi kukutana na maadui zenu mkakata shingo zao na wao wakakata shingo zenu. Hapo panaishiriwa mpaka jihadi kwamba inashindwa ni ibada hiyo. Masahaba wakamuuliza Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wama huwa ya Rasulullah, ni ibada gani hiyo iliyo na daraja nyingi kushinda ibada nyingi za sampuli namna hiyo ya Rasulullah?
Sallallahu.
Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, dhikrullah, kumtaja Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Moshi
Ambo ondoa.
dhikrullah ni kumtaja Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala, ni bora mbele ya Mwenyezi Mungu jalla jalalu, ni jambo lenye kumnyanyua mtu daraja zake, lina thamani kuliko zaka, lina thamani kuliko mpaka ibada ya jihadi. Dhikrullah, kumtaja Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Na ukitaka ujue kwamba dhikri ya Mwenyezi Mungu ni jambo zito, Sayyiduna Muhammad sallallahu alaihi wasallam siku alipokwenda Miraji alimuona mtu ni mughayyaban fi nur, amefinikwa ni nuru. Akashangaa, huyu ni malaika? Huyu ni katika mitume wakubwa? Akaambiwa hapana, mtu huyu katika ulimwengu kana lisanuhu ratban fi dhikrillah, ulimi wake ulikuwa majimaji, haukuwa umekauka na kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa mazungumzo haya ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hapana shaka tumo katika ibada nzito nzuri. Sahaba mmoja anaturawia kisa, anasema walikuja Waarabu wawili mbele ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa kwanza akasema, ya Rasulullah, ayu nnasi khairu, ewe Mtume wa Mwenyezi Mungu, ni katika watu nani ndiyo bora? Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, man tala umruhu wa hasuna amaluhu, mtu bora safi ni yule ambaye umri wake umekuwa mrefu, lakini na matendo yake yamekuwa mazuri. Ukitaka kwa njia ya rahisi uwe na umri mrefu na mambo yako ni mazuri, lazimiana na vikao hivi. Hivi ni vikao ukilazimiana navyo, hapana shaka utapata kheri kubwa na utapata mwisho mzuri ambao ni wala ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Huyu akauliza swali hilo, ni nani mtu bora ya Rasulullah? Bwana Mtume akamwambia, man tala umruhu wa hasuna amaluhu, mtu bora ni yule ambaye umri wake umekuwa mrefu na alafu matendo yake ni mazuri. Mwingine katika huyu Mwarabu wa pili akamwambia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, inna sharaia alislami kad kathurat, sharia za Uislamu ya Rasulullah zimekuwa nyingi juu yangu mimi, juu yetu. Kwa hiyo mimi kwangu binafsi, famurni biamrin atashabbathu bih, niamrishe jambo jepesi ambalo nitaweza kukamatana nalo mpaka umri wangu utakapomalizika. Faqala sallallahu alaihi wasallam, akasema Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, la yazalu lisanuka ratban bidhikrillah, ulimi wako usiache kumtaja Mungu subhanahu wa ta'ala, na uwe kila wakati unamtaja Mwenyezi Mungu jalla jalaluhu. Na ndugu zangu Waislamu, sisi tulio na la ilaha illa Allah na hii dhikri ya Allah Allah, kuna wengine wanaitia ila kwamba kwa mfano, mara nyingine kuna kasida tukizisoma hapa inatajwa tu lafdhul jalala, Allah Allah Allah. Anasema sasa ndio nini kumtaja Mungu tu alafu huombi ndio nini? Ile ni lugha ya kutofahamu lugha ya Kiarabu. Lakini Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, adhikru bilmufrad, kumtaja Mwenyezi Mungu kwa jina moja tu linatosha, ambapo wenye nahau wana makadirio mengi, unaweza ukakadiria ile Allah kuwa ni mubtada ulioondoshwa habari yake, au ni habari iliyoondoshwa mubtada wake. Haya ni mazungumzo ya kielimu. Na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwenye hili amesema siku moja, la taqumu saa, hakitasimama kiyama, ala ahadin yaqul, juu ya yoyote anayesema Allah Allah Allah, basi ambapo utakadiria kwamba Allah nini? Allah as-Samad, Allah qadir, Allah murabbil arwah, Allah ar-Raziq, Allah. Unakadiria majina yote 99, na hilo ni jina mufrad. Na kusema Allah, kupatikana kundi linalosema Allah Allah ni dalili ya kwamba bado watu wa kheri wapo katika ulimwengu, kwa sababu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema la taqumu saa illa ala ashrari nnas, hakitasimama kiyama ila juu ya waovu katika watu. Na ni wakati gani? Hatta la yuqala fil ardi Allah Allah Allah, hakitasimama kiyama mpaka papakosekane kusemwa katika ardhi Allah Allah. Ndugu zangu Waislamu, kwa mazungumzo haya sisi na tupate moyo, tuendelee na dhikri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na Al-Hasan al-Basri anasema mwahala mwa kutafuta utamu na ladha na pumbao la moyo ni katika vitu vitatu. Akasema tafaqadu al-halawa fi thalathati ashya, utafuteni utamu katika vitu vitatu. Kwanza salah, pili wa dhikr, tatu wa qiraati al-Quran, na kusoma Quran. Kama muumini, mahala ambapo unataka kupata ladha na kutulia na kusahau ulimwengu na dhiki zote, hata kama umefiwa pia utasahau ukihirimia Allahu Akbar. Kwenye swala ni mahala pa iraha, na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ilikuwa idha hazabahu amru, likimpata jambo la kutatiza, fazia ila sala, anafanya haraka kwenda kwenye swala, mpaka wakati mwingine anamuita Bilali akimwambia, ya Bilal arihna ila sala, tupumzishe, tupeleke kwenye swala, adhini, qimu, ili tuweze kuswali. Kwa hiyo ndiyo maana Al-Hasan al-Basri anasema tafaqadu al-halawa fi thalathati ashya, utafuteni utamu na uladha katika vitu vitatu: fi salati, katika sala, wa dhikri, na katika dhikri, wa qiraati al-Quran, na kusoma Quran. Fa in wajadtumuhu, kama mtabahatika kupata ladha kwenye sala na kwenye dhikri na kwenye kusoma Quran, sawa sawa, mtakuwa mmepatia. Lakini ukijikuta kwenye dhikri, kwenye swala, kwenye kusoma Qur'an hupati ladha ya aina yoyote, fa'lamu anna albaba mughlaqun, jueni kwamba mlango umefungwa, mmefungiwa mlango, mko nje ya rehema ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo lazima usikie ladha, na ukisikia ladha hiyo ni hiba ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ni hala. Hala sisi indana maqam wa indana alhala. Maqam ndio hiyo zaka, qira'atul Qur'an ni maqam. Alafu kuna hala. Hala ni ile ule msisimko unaokujia hata ukujua umeuchuma au umekuja tu kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ladha ile ni kwa ajili ya kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa utakapojikuta kwa muda wote unafanya dhikri lakini huna ladha yoyote, fa'lam anna albaba mughlaq, jua kwamba mlango utakuwa umefungwa. Kwa hiyo insha Allah, nadhani kwa haya tuliyoyazungumza machache yatoshe, lakini tuendelee na kazi hii, tusiache, kwa sababu ndani yake ndimo mlimo na raha yetu.
Naam.
Na anayeswali vizuri anajijua kama dhuhuri ile imetokea sijui vurugu gani hakuswali, anajihisi kana kwamba kuna kitu fulani amekikosa, kwa sababu ndani ya swala kwa muumini ndipo palipo na ladha yote, na kwa mcha Mungu ndani ya dhikri ndipo kuliko na ladha yoyote. Kuna kusahaulisha. Ukitaka usahau maradhi, usahau ugonjwa unaowauguza, usahau hata kwamba je, wewe ni maskini au ni tajiri, njoo kwenye kikao hiki. Ukiingia hapa utajikuta kwenye ladha ya aina yake, umo ndani ya pepo katika ulimwengu. Dhikrullah, fadhkurullah dhikran kathiran wasabbihuhu bukratan wa asila. Tumtaje Mwenyezi Mungu asubuhi na jioni kwa ajili ya kuitafuta halawa ndani ya dhikri, na tukijikuta kwamba kuna wenzetu hawapati chochote kwenye dhikri mpaka wanasema haifai, fa'lamu anna albaba Jueni kwamba mlango kwao umefungwa. Kwa hiyo tuwaache huko huko waliko na sisi tubaki humu ndani insha Allah.
Msalieni Bwana Mtume.
Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tuwafikishe, tuwe wenye kusikia maneno akafuata mazuri yake. Hali hairuhusu kusema sana, lakini haya machache inshallah Mwenyezi Mungu ayaweke ndani ya mioyo yetu, tubaki ndani ya chumba cha dhikri, tusiwe nje ya dhikri, tusifungiwe mlango ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.